Wanafunzi waliotoka Matondoni, waliotoka Pate, waliotoka Siu, waliotoka Ndau, ndugu zetu wa barani walioko hapa hapa, waliotoka kila sehemu Faza, twawapa shukrani na Mwenyezi Mungu awajaze kheri, kwa sababu jambo hili si langu. Sisi tukizaliwa tumeliona, na sisi ni zivuli tu za kuyasimamia, si chochote si lolote, si yetu, ni ya wazee walioyaasisi mambo kama haya. Na wengine waliona kwamba la maulidi wayasome mahali pangine, ni khiari yao, ni maoni yao, wata kwamba watasoma mwaka mpaka mwaka, hata Hamisi mpaka Hamisi na wasome. Na ikiwa mwaka huu wameona wayasome walipoyasoma Mkunguni, basi mwakani na wayasome Mjiboni, na wayasome Mkunazini, mwaka mwingine na wayasome Mbuyuni, mwaka mwingine wakayasome hata huko Mikomani Jiguleni. Hakuna mzuia mtu kusoma maulidi mahali popote, ni khiari yao. Na siku watakapokuona kwamba wasome hapa na ndugu zao na wazee wao, ahlan wa sahlan, milango iko wazi, wala hakuna alotolewa wala hakuna aloambiwa usisome maulidi Riadha, bali wazee wametoa barua na kuambia kwamba njooni tusome maulidi sote pamoja, kisha matatizo yetu tutayazungumza. Wakajibu kwamba la, hiyo ni mitego, twataka tukenda msikitini tushike. Hakuna mitego, na haiwezekani kwamba wazee watawafanyia wao mitego. Na hiyo court order haikumwambia mtu usiingie msikitini. Court order imemwambia mtu usiingie hapa Daru Arqam, usiingie hapa Mahad, kwa sababu mtakwenda kuwatumia wanafunzi badali ya kuwafundisha elimu muwafundishe fitna na zita. Lakini msikitini ni wazi, yoyote ana ruhusa kuingia, na ushahidi hiyo court order imebidi tutoe fotokopi pamoja na barua ya wazee kuonesha kwamba wazee wamewataka wale wasome maulidi hapa, lakini kwa sababu ya kuona kwamba tusomeni maulidi Mkunguni, hii ni khiari yao, na inshallah wasome kila mwaka. Na wataka kukutanabahi, ahlan wa sahlan, Riadha ni yao, wana haki kama sura kwamba ana haki mtu mwingine yoyote. Kwa hivyo tutaitoa fotokopi au tumeitoa fotokopi oda pamoja na barua ya wazee, mupate kuona kumeandikwa kitu gani. Na baadhi ya na mzee wetu Mwenyezi Mungu amrahamu amweke mahali pema, nyakati si hatungii hapa kusoma maulidi, tunasikiza maulidi kole nde. Tuliona kwamba itakuwa ni dhulma na ni makosa kutanganya zita wazee walele kabrini, itakuwa sasa ni kudhulumu na kuzionea kaburi. Tukaona ni kutanganya zita maulidi, afadhali tuyasikize nde mpaka Mwenyezi Mungu alipofanya alitakalo. Alhamdulillah, twasoma maulidi kama sura ya somawa na wazee wetu na ndugu zetu. Na nataka niwafahamishe kitu moja, sisi hatujibu haya, ni maneno ni dharura yajulikana, hatujibu wala hatutaki kujibu, lakini kuna maneno lazima dharura yajulikana. Juzi katika ziara wamekuja kwa shesheki, kwa bahati kawaida kule ziarani kutiwa kufuli ili mtu asingie, wazee kwanza wangie wao, lakini walipoona kuna kufuli na walipoona kuna security, wakaona kwamba hapa kumepangwa mambo ya amani na usalama. Lao ilikuwa hakukupangwa amani na usalama, basi ingelikuwa wangie waanze ziara, washike kinara, ndio lengo la lukuwaliko. Kisha baada ya kutoka kwenye ziarani, kabla ya ziara haziyamalizika, wakaondoka kwa shesheki. Kabla hawasikilia, wakasimama gari bengi, kwani pale hawataki kuondoka, ili sisi tu tuwe tusukumane, tuwe tupigane. Lakini wazee walikuwa nao kwa busara yao wakanena kwamba basi bora tuzunguke kwa hapa kwa Zinji. Tukazunguka Zinji, tukaya Riadha salama salimini, kukawa hakuna mivutano yoyote ambayo ilikuwa imekusudiwa. Maashara alhadhirin, ziara si lazima alasiri. Ziara waweza kuzuru hata asubuhi, ziara waweza kuzuru siku ya Hamisi, ziara waweza kuzuru siku ya Jumaa, siku ya Jumamosi.
Lakini kulengwa wakati ule ule na kulengwa fujo hilo lilokuwa limelengwa, lengo lilikuwa ni kufuja ziara, watu wasukumane wapigane. Lakini alhamdulillah, wewe mwanadamu ukiwa umepanga yako na Mwenyezi Mungu naye kupanga yake, ndio ikawekwa oda kwa kutunga amani na usalama na nidhamu. Haikuwekwa kutooda kumdhulumu mtu. Hapa nataka kuwafahamisha haya makabati matano haya yaliyoundwa ndani ya msikiti ambayo alhamdulillah yamependeza, kulikuwa hayajengeki kiusalama mpaka watu wakapekana kwenye mahakama, ilhali ni makabati tu yataka kujengwa, hakuna la zaidi. Hapa sakafu hiyo iliyoko hapo kati haikujengeka kwa amani, kumetupwa miti hapa ili kusiweze kujengeka hiyo sakafu. Sakafu, makabati yamekosa, yana hatia gani ili wewe hutaki lifanyike lile jambo? Aidarusi huyu Bahsan amefukuzwa hapa Riadha mwaka juzi tu 2014 amefukuzwa, ameambiwa usisomeshe. Kosa lako wewe uko pamoja na ndugu zako. Sasa mtu akiwa uko pamoja na ndugu zake, jamani, huwa ni kosa hilo? Jamaluddin huyo aliotoa hotuba ya Kiswahili huyo aliambiwa huna ruhusa wewe kusomesha hapa, sababu hakuna sababu yoyote, usiniulize sababu, asiulizwe sababu. Sasa Jamaluddin huyo kijana chetu, umesikia hotuba yake ya Kiswahili, akikasomesha riadha ende akasomeshe kwa mawahabi, akikasomesha riadha ende akasomeshe kwa mashia. Kijana chetu amesoma Azhar, amemaliza masomo, ataka kusomesha ili apingwe tu kwa sababu ni mwana Bahsani au ni mwana Bahsani. Sisi tunaenda tuliweka kutoda kwa sababu ya kutunga usalama. Maashara alfadhil, hatutaki kujibu sababu ikiwa tunataka kujibu ni nyingi sana, ni marefu, na hatutaki hii riadha iwe ni mahala pa mivutano na kujibizana, yula kwamba ilikuwa yako hayo, lakini hatutaki tena. Sisi hapa riadha, sisi wale Bahsani na Waikue tumefungiwa milango, tumefungua madirisha, kumezimiwa taa alfajiri, tunataka kupigwa suti, tukakimbia. Sisi ni mashujaa alhamdulillah, lakini hakuna ushujaa ya watu watano kwa watu 100. Tukaona bora tutoke. Kosa letu nini? Hakuna kosa lolote, lakini ni wale Bahsani, ni wayukue Bahsani, basi ama na amani na nidhamu. Haikuwepo kotoda kutolea mtu kwamba sipake hapa ni pake, na ayao kwa amani na usalama na nidhamu. Ahlan wa sahlan, tunataka kushirikiana. Sisi ni wachache, hatuwezi kuipata riadha sisi peke yetu, lazima tushirikiane. Lakini kwamba riadha ni yangu, mahadhi yangu, wanafunzi wangu, msikiti wangu, hizi ni lugha ambazo niliziona zimezidi kipimo. Sisi hatupendi kutoa tarehe ambayo pengine itafahamika kinyume, lakini asili ya yeye kuwepo hapa mpaka kesho inakuwa ni mudiri wa riadha, alomweta ni mzee wetu Bahsa, Alwali Said Muhammad Bahsa. Said Muhammad Bahsa ndo alimwambia ndo someshe hapa, akaya akasomesha. Na wakati hono mimi ni mzee kusoma kwa mzee wangu kale yangu Ustadh Ali Dini, ni mzee kusoma, ni mzee kusoma, ni mwalimu nasomesha. Baada yake nikasoma kwa mzee wangu, baada yake nikasoma kwa Al-Habib Said Ali Badawi, baada yake nikasoma kwa Sheikh Muhammad Sheikh Qadhi, baada yake nikasoma kwa Muazzam Said Rudeni. Hao ndio walimu wangu walionisomesha, na nikienena haya nataka yafahamike, sababu Qur'ani inatuambia la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Utamaliza wewe aya. Sisi tunanena hatutopenda maneno haya kuyaleta kila wakati, kwa sababu yalikuwa yakietwa maneno haya hapa, yakietwa kila baada ya juma, watu wakiinuka wakiapiza. Sisi leo kwamba Mungu ilikuwa ni Uthmani na Saidi na Umari, tungalikuwa hatuko ulimwenguni, lakini Mungu mwenyewe hufanya alipendalo, humfurishi Mungu. Wewe ukiona umedhulumiwa, mwambie Mungu nihukumia, alaysa Allahu biahkamil hakimin. Lakini usimfurishe Mungu, fanya hivi fanya hivi, kwa sababu dua zikiwa hazina ukweli, hazina ikhlasi, henda zikakurudia wewe.
Na ndio ukaona miongoni mwa dua zilikuwa zikiombwa hapa kila baada ya juma, Mwenyezi Mungu alodhalimu hatamweka hapa Riadha, alodhalimu hatamweka hapa Riadha. Ndio dua zilikuwa zikiombwa. Sasa tuangalieni nyinyi wenyewe, aliyo Riadha ni nani na alo nje ya Riadha ni nani? Zile dua ikiwa hazina ikhlasi hukurudia wewe mwenyewe. Sisi tuwakurubisha ni ndugu zetu, ni maami zetu, waya tushirikiane, lakini kwa nidhamu, kwa amani, kwa usalama. Ikiwa ni kwa mambo ya mikutano, hayako kwenu kweli, watu hututeka, watu waliosotuteka hututeka, lakini ni afadhali watu watuteke kama siku zote kwamba kutakuwa kwa sukumwana hapa na kupigana. Wallahi alazim billahi, lao hii court order ilikuwa tumeiondoa, basi juma hili hapa hakwangaliswalika kwa fujo ambalo kwamba tungalifanyia, na ndio maana ikawa lazima iondoke court order, lazima iondoke court order, kwa sababu lengo ni fujo, lengo si amani. Tutayari kuiondoa court order, lakini tuyeni, tuketini, tupange, kila mmoja afanye lake, kila mmoja asimsukume mwenge, ulimwengu upate kufurahia. Ni afadhali kuwe kuna court order itatunga usalama kuliko kuiwaka watu wawe watapigana maisha, kwa sababu katika sheria mambo mawili yakipambana midhara, basi huangaliwa ile midhara ambayo ni mtoto. Mfano wake, lau umeambiwa wewe ukitoka kwa mlango huu utapigwa, au ukitoka kwa mlango huu utauawa, na watakao kukupiga si Waislamu ni maadui, na watakao kukuua si Waislamu ni maadui, basi afadhali utoke kwa mlango huu ambao utapigwa kuliko kutoka kwenye mlango ule ambao kwamba wewe utauawa, kwa sababu akhafu dharar. Sasa kutekwa na kutekwa, lakini Mwenyezi Mungu atatupa salama, atupe amani, atupe nidhamu. Sisi hatutaki kujibu haya, ni dharura tuyazungumze, kwa sababu ikiwa ni kujibu, mimi nimeajibu juzi hapa Jumamosi mbele za wazee wetu, mbele za ndugu zetu, mbele zao wanawake wote walikuwepo, tukayajibu ya kuyajibu. Kwa hivyo hatuna dharura tena kujibu, tumetaka kuwafahamisha. Lakini kuna mwingine maskini, yeye huwa akiamkuliwa mufti na hufurahika kuamkuliwa mufti, hufurahika sana. Kwa nini hakuambiwa kuya? Kwa sababu hayamhusu. Amekwenda kuyajibu yale niliyonena mimi chumbani kitotoni, mimi nimeyanena kitorobe uso na mato, na hakuna aloinua mkono wala kujibu wala kufanya lolote, kwa sababu yaonekana yale maneno aliyonena yana uzito na yatakao clips ziko zimetumwa. Yeye ameona la, ngoja aende chumbani aifunge mlango ayajibu kwa namna atakao, kwa sababu yeye ni mufti. Maskini hahisi kwamba tulikuwa tuna mzee hapa tumemwamkua hagani, na yeye pia alikuwa akiamkuliwa milionia, alikuwa ni milionia kweli. Watu mcheza shere maskini naye huona kwamba hapa si nimekuwa mufti kweli. Tutamwamkua mufti kwa sababu Mtume atuambia alkalimatu tayyiba sadaqa. Ukimwambia mtu neno zuri akifurahi ni sadaqa, wapata thawabu. Tutamfurahisha inshallah taala awe mufti kama sura hamkuli wao, lakini ajue tu kwamba nahamu watu hutezwa shere na akili zikawapotea. Sisi hatuna haja ya kuyajibu hayo aliyonena yeye. Kwa sababu gani? Si kiasi changu, si kiasi changu kwa lolote. Ni kama ule mfano wa Kiswahili unenao, mbu alitua kwenye ndovu akawa anataka kusonda damu, lakini gozi la ndovu kama sura tuliwalo ni zito sana, ikawa hakupata chochote. Kisha akamwambia ndovu, basi iziwie, mimi nataka kuruka. Ndovu akamwambia, kwani ulipotua mimi nilikuwa najua kwamba umetua, hata unaambiwa nataka kuruka, mimi niziwie? Sikukutambua ukitua na sasa sikutambui ukiruka. Haya tumependa kueleza kwa lugha ya utaratibu, kwa lugha yafahamike. Hatukumshambulia mtu wala hatukumtukana mtu, na ifahamike kwamba haitokuwa ni kila juma watu wayanena maneno haya, la, tumeyanena yametosha. Awe yafahamu ameyafahamu, na asiyoyafahamu kheri yake, na atakao kuyachukulia tafsiri nyingine hii ni kheri yake, lakini mmesikia, hatukumtukana mtu, hatukumshambulia mtu. Sisi tumeona haya ni dharura tuyaeleze kwa sababu yahitajiwa kueleza. Alokuwa ni mudiri, sifa zake zikubwa ni sisi wani Bahasani na walikuwa Bahasani, ambapo hiyo Bahasani ndio.
Hii ndio sura inenayo Qur'ani, hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan, wema hulipwa kwa wema, lakini sisi tumekuwa hulipwa kwa uovu kwa sababu ni wale tahsani. Insha Allah taala, maneno haya yamekwisha, wala hatutaki kuyajibu tena. Haitokuwa kwamba kila juma tusimame, jamaa kumejipwa kibengi hapa, jamaa kumejipwa bendera hapa, kumejipwa saa hapa, kumejipwa gulopo hapa. Sisi ni watu tumeviva, na mtu akiwa ameviva hazungumzi maneno maiti, huzungumza maneno yaliyoviva. Tumeanena haya kwa sababu yataka yafahamike. Baadhi ya watu wanaambia dhulumiwa, metolewa. La, wama dhalamnahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Atakao hupata Waswahili kwambia, na ametaka na wametaka walimu. Pengine huulizwa, basi mbona court order ya walimu na vijana na watu wake? Kwa sababu tulipofungiwa mlango hapa alfajiri kutaka kupigwa na kuuawa, kosa letu kwamba tusiswalishe alfajiri, ilikuwa ni walimu wote, ilikuwa ni wanafunzi wote, ilikuwa ni yeye na mwingine, kila alokuwepo. Kwa hivyo na court order ilipokuwa imekuwa kwa watu wote, kama ile ikiwa alhamdulillah kutarudiwa nyuma, sisi tuko tayari mara alfu kurudi nyuma, tuko tayari mara alfu kusamehe, tuko tayari mara alfu kuitengeza riadha, tuko tayari mara alfu tushirikiane, lakini vijana zetu na wao wafanye kama sura mliona. Huyu ni mwana Abdul Qadir, ule alohutubu ni mwana Abdul Qadir, wale hawafai kuhutubu, hawafai kunena riadha. Hii ni uadilifu gani? Ni usawa gani? Tukizidi tukawa hatuwezi la kufanya, tukitoa court order ikaonekana court order ni jambo kubwa. Yeye kumfukuza Aidarusi na kumfukuza Jamaluddin ni court order hiyo. Court order aliitumia kwa mdomo, sisi tumeitumia kiserikali, na ikiwa yataka kuondolewa itaondolewa. Court order si Qur'ani kwamba itabaki maisha, lakini kwa nidhamu, kwa usalama, kwa amani. Bila ya namna hiyo riadha itakuwa ni kiwanda cha vita, na hatutaki tena sisi. Tunataka sulhu na tunataka maelewano. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka.